Kuna mtu amemkwaza Wema Sepetu jamani, kupitia Instagram page yake kwa njia ya comment. Kuna jamaa amemkwaza sana Wema Sepetu na amekwazika ipasavyo mpaka akaandika kwa uchungu zaidi na kwa maumivu. Ukisoma kitu ambacho amekiandika wewe mwenyewe unaweza ukajisikia vibaya. Sasa je, unapokuja kulipeleka kwa Wema Sepetu ama kuvaa viatu vya Wema Sepetu, just imagine. Na mara kwa mara Wema Sepetu anakuwa anakwazwa mara nyingi sana, ila amekuwa ni mtu wa kunyamaza. Na katika maisha ya kawaida, hata unayenisikiliza, mara nyingi sana mtu ambaye ananyamazaga tu katika makwazo, sio kwamba haumii ama sio kwamba hakwaziki katika kile kitu ambacho unamsema, aidha kumsingizia ama ni nini, au kwazo lolote linalokuja kwa namna yoyote ile. Mtu anakwazika, sema tu anaamua kukaa kimya, ila siku atakapojibu, kuna wengine si wajibuji wa mambo, lakini siku atakapojibu, jua kwamba limemuumiza zaidi na zaidi, na ameamua asiendelee kunyamaza, kwa sababu most of the time mtu anaponyamaza basi ndo wengine wanaichukua ama wanaitumia ile kama fursa, kwa maana kwamba anamwambia kitu hiki hata haongei nini, kwa watu wanatumia kama ndo fimbo zaidi ya kuendelea kumchapia. Na kitu ambacho mara nyingi sana watu huwa wanamsema Wema Sepetu naye anakuwa anakwazika ni kuhusiana na swala la mtoto, ilhali yeye mwenyewe mara nyingi sana anatuambia sio kwamba hapendi, ila anaamini kwamba ipo siku. Sasa watu mnapomjia juu na kumwambia 1 2 3 kimepanda kimeshuka, yeye pia ni binadamu na anakuwa anaumia zaidi. Sasa hili swala limejirudia tena na kwa njia nyingine. Siku mbili zilizopita Wema Sepetu aliposti picha yake yeye akiwa na mtoto fulani hivi wa kiume ambaye ni mtoto wa dada yake West. Lakini pale hakuandika hivyo, ila kwenye upande wa comment watu walipokuwa wanamuuliza ndio akawa anasema kwamba ni mtoto wa dada yake na anampenda kweli kweli. Sasa aliposti hiyo picha hapo akiwa yeye na huyo mtoto, then akaandika my heart, what you see is what you get. Na watu wengi sana wakasema da, Wema Sepetu mbona umefanana na huyo kama mtoto wako. Kuna mwingine kwenye comment ndo akaja akamchokoza kwamba oh, zawa kwako, tumechoka kutupostia watoto watu, jambo ambalo da Wema Sepetu limemuumiza na kucomment pale ama na kumjibu huyo mtu kwa uchungu zaidi, huku kukiwa na replies 212 katika ile comment yake Wema Sepetu, watu wakiwa wanamtia moyo wakimfariji kutokana na hayo ambayo yametokea ama amekutana nayo. Kwa kweli ni kitu ambacho kinaumiza. Sasa alivyoandika hapa my heart, anamwambia huyu mtoto kama ni moyo wake na kile unachokiona ndicho atakachokipata. Amekuwa pia akijibu ni kama siku tatu zilizopita, of course siku mbili zilizopita, nazungumzia mwaka jana sasa Disemba, tarehe za mwishoni mwishoni. Alivyoandika hivyo kuna comment nyingi sana, na kwa bahati nzuri alikuwa katika mudi ya kujibu mashabiki zake, kwa sababu most of the comment Wema Sepetu najaribu kuona hapa reply zake ama akiwajibu hao mashabiki. Nimekutana na comment ya kwanza kabisa ya Uncle Shamte, ameandika Karpo. Wema Sepetu akamjibu Uncle Shamte akasema hujamalizia wati Wema Uncle wa Gold. Mwingine akaja akamwambia hapa caption ya dadangu pendwa kabisa. Huyu akaja akacomment akasema Wema huyo mtoto umefanana naye kama mwanao. Wema akamwambia ni wa dadangu na nampenda kufa. Unaona, huyu anasema kwamba Wema Sepetu amefanana na mtoto kama ni mwanae, akajibu hapa akasema kwamba ni wa dada yake. Huyu akamwambia umezeeka, anamwambia Wema Sepetu umezeeka. Wema akamjibu akamwambia sawa wewe kijana. Huyu akamwambia umependeza. Wema akamjibu thank you love. Huyu akamwambia afu madam hujapiga pasi hiyo shati. Wema akamwambia jamani dada kaniponza. Anamaanisha kwamba huyo mtoto dadake ndo kamponza, shati hajaipiga pasi. Huyu hapa anasema dada, kila nikikuona naona unazidi kuwa mtoto, huzeeki. Wema akamwambia kuna mwenzako huko juu anaona opposite. Yaani kuna mwingine kule juu alimwambia umezeeka, lakini huyu anamwambia kila anapomuona anamuona kama hazeeki, anazidi kuwa mtoto. Huyu alikuja akacomment akacheka akaandika hapana. Wema Sepetu lakini huku pia ndani kuna comment nyingine ama replies. Huyu naona Wema Sepetu hapa amemjibu hapa, amemwambia fanya na wewe tuone utakuwaje baby. Huyu mwingine akamwambia mdada mzuri, Wema Sepetu akamjibu kwa makopa. Huyu mwingine kwa hii yes mwaka gani? Anambia mwaka jana. Mwingine alikuja hapa akasema Wema nakupenda penda wewe. Wema Sepetu akamjibu akamwambia au I love you sweetheart. Huyu sasa ndio aliyekuja kumkwaza Wema, anaitwa Lukondeji. Akasema zawa kwako ndio utuulize hilo swali bana we.
Kama kuna swali vile ambalo aliuliza. Ehe, yani hapa huyu anamwambia Wema Sepetu amtolee uvivu wake kwamba zaa wa kwako ndio utuulize hilo swali bwana wewe. Wema Sepetu akamjibu akamwambia Lukondeje, alafu sikieni, kila siku kuniambia nizae wangu nadhani sitaki au nataka sana tena sana, sijui unanielewa. Kwa hiyo nisiposti mtoto dadangu au give me a break please, yanamaanisha give me a break please, I beg. Je, kama siwezi zaa au labda nikuombe wewe unayebariki watu na watoto unibariki na mimi. Msio nataka mtoto sana, yes, but just let me be. Ukionaga nimeposti watoto mnajua sana kunisakama, sipendi. Kuna muda mpaka nashindwa posti picha ya mtoto just cause I know mtaniataki, sitaki. Leave me alone please. Ifike muda muache kunisimanga. Akamalizia hivyo Wema Sepetu kwa huyu mtu ambaye aliandika hapa na kumwambia Wema azae wake ndio haulize hayo maswali ama aandike hizo caption. Ilhali Wema Sepetu hakuna kitu ambacho hajawahi kuambia mashabiki zake kuhusiana na swala lake ama tatizo lake la kupata mtoto. Kwa hiyo muda mwingine anapokutana na mashambulizi kama haya watu wanamwataki, anakuwa ajisikia vibaya sana. Na hapa anakuambia muda mwingine mpaka anaogopa kuposti watoto kwa sababu tu anajua kuna watu ambao watamwataki. Kwa hiyo ameandika sitaki tena herufi kubwa na anasema tumuache yeye mwenyewe. Na hapa kuna swali aliuliza, anakuambia kwani mnadhani yeye hataki? Kwa hiyo nisiposti mtoto wa dadangu kama siwezi zaje? Au labda nikuombe wewe unibariki, nikuombe wewe unayebariki watu unibariki na mimi. Unaona, anasema kwa hiyo unadhani sitaki, wewe unadhani mimi sitaki kuzaa. Hiyo ni comment ama replies ya Wema Sepetu kwa huyu mtu ambaye alimwambia azae wake, na si mara ya kwanza Wema Sepetu kuambulia mashambulizi kama hayo. Sasa ukija huku kwenye replies nyingi sana, watu wamemtia moyo ama wamempa pole Wema Sepetu baada ya kukutana na hilo shambulizi ama baada ya kukutana na hiyo post ya jamaa ambaye amemkwaza mpaka Wema Sepetu kuamua kuandika kwa uchungu kiasi hiko. Huyu hapa alikuja akamwambia Wema Sepetu, achana naye huyo mdogo wangu. Kwanza comment alizopata atajifunza siku nyingine kufunga hilo domo lake. Enjoy, watoto wengi wa dada zako ni wako. Mwingine akamwambia huyo jamaa sasa, mwambia Lukondeje, pambana na chupa za mirinda mbwa wewe, usiokuwa na haya. Tuachie dada yetu. Fala uchochoroni. Hivi hudhani kama unatamani mtoto na ndio kilio chake, alafu unaleta sura lako eti zaa wewe. Ehe, ana kizalio na safari una kizalio na safari hii wewe Mirinda itakuhusu. Jamani, anyway. Huyu hapa anasema Wema Sepetu da, yani ujumbe huu mpaka umeniliza. Sorry dada Wema, achana na walimwengu, fanya kama huoni wala husikii. Yani sielewagi hata wapoje jamani watu. Du, wanaambia Wema Sepetu pole sana dadangu. Mungu ndiye mpangaji wa yote, kelele za walimwengu zisikukoseshe furaha dada. Much love to you one day, yes. Usivunjike moyo, hakika kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Mwingine akamwambia Wema Sepetu, relax mama, Allah knows better than hilo lidume jike, wala lisikupe pressure, jiachie na PC na picha za watoto upendavyo, wanaokuelewa wanakuelewa na wanaojua riziki ya mtoto anatoa Allah. Ehe, hukuti wana comment ujinga kama huo kipenzi. Usipoteze muda kujibu mijitu kama hii. Lukondeje lina watoto, lenyewe lina watoto, linaamini hao lina oh. Anyway, achana nalo, endelea na maisha yako. Iko siku isiyo na jina Allah atakupa, na hata asipokuoa huna utakachopungukiwa. Yeye anajua kwa nini wewe. Wanaambia Wema Sepetu nakupenda kipenzi, achana huyu mpuzi. Mungu anatoa kwa wakati, haijalishi umesubiri kwa muda gani. Ishi miaka buku, maana navyokupendaga siri yangu nijibu ni vimbe jamani. Wanaambia Wema Sepetu babu we. Ehe, sisi tunakupenda hivyo hivyo, hizo baraka za Allah zitakuja kwa wakati sahihi, hata wasikuumize kichwa, wakizaa wao inatosha, wewe utapata kwa muda sahihi anaotaka Allah. Ehe, mwingine akamwambia Wema Sepetu, mwingine akamwambia kwamba huyu Lukondeje wapi umeulizwa swali, je, na umezima lina mihamko ya kike, mpuzi wewe. Wewe una watoto, unaamini huyo uliyepiga naye picha na kumpongeza ni wako? Usikute unalea wa mwanaume mwenzio unajitapa. Hongera mwanangu. Mwingine akamwambia Wema Sepetu, Mungu atakupigania utapata, hakuna kubwa kwa Mungu Allah, inshallah. Huyu hapa anasema kwamba Wema Sepetu, pole sana dada yangu, watu kama hawa Mungu kwenye maisha akawaleta kwa sababu maalum, nao ipo siku utabarikiwa na hawatoamini. Siku zote mtu wa riziki ni Mungu pekee. I say replies ni nyingi sana. Huyu anasema Wema Sepetu umenigusa sana, pole sana. Sijui kwa nini watu tunakuwa na fikra finyu, yani tunashindwa Kuishi na mifano haya tuoni hata kwenye maandiko matakatifu kabla ya Isaac kuzaliwa nini kilitokea kwa mama yake. Imeniuma sana, pole Wema Sepetu, lakini usikae kuwafikiria watu, japo kiuhalisia maneno yanaumiza sana wanayoyasema, lakini kwa kuamini Mungu, kwa kuamini kwangu kuna siku moja kila mmoja atabaki kimya na hatokaa kuamini. Nachukizwa sana na watu wa design ya Lukondeje. Ehe, lakini siwalaumu kwa sababu ya mitazamo yao, lakini fike pahala waache mambo yao. Kwa nini, kwa nini? Lakini yeye anasema Lukondeje aliyekupa wewe ndio aliyetunyima wengine. Ipo siku yetu tutafurahia uzazi wetu. Nikwambie tu hakuna mtu anayependa kukosa mtoto. Unavyomtukana Wema haumtukani peke yake, tuko wengi, ila machozi tunayolia kwa ajili ya watoto, angalia yasije yakakulowanisha wewe. Mungu ni wa wote. Huyu hapa anasema Wema Sepetu usijali Wema wala Wema wangu, swala uumbaji ni la Mungu. Wao anakupa wewe ufanye kazi ya Mungu. Mtoto angekuwa ananunuliwa wengi wangekuwa nao, ila kwa kuwa ni swala la Allah, binadamu hatuna mamlaka juu ya hilo. Ipo siku utapata kwa wakati ambao Mungu kaona ni wakati wako. Hao wanaokuongelea hivyo wamejiumba wenyewe au wameumbwa na mama zao. Relax Wema wangu, love you more. Yeye anasema Wema Sepetu usijali, mambo ya Mungu hayatabiriki. Siku atakupa watoto utapata uzao wa mapacha. Huyo wala usingemjibu, ungeacha Mungu amjibu. Mwingine anasema Wema Sepetu, nimejawa na huzuni sana, pole na hukupaswa kumjibu mjinga kutokana na ujinga wake. Yeye lengo lake akuumize kwa hili jibu, umempa ushindi. Next time kipenzi, usimjibu mpumbavu, muache na upumbavu wake, hiyo itakupa amani. Huyu hapa anasema Wema Sepetu, pole kipenzi, wapo wachache tunaojua maumivu yako mami, kikubwa usikate tamaa kwa kile unachokipigania na kukiamini, sababu naamini hakuna ambaye hapendi kuitwa mama, wala kila mwanamke anapenda heshima hiyo. Kwa mimi binafsi nakuombea kwa hilo, sababu nakupenda, usiumizwe na ya walimwengu mama, mtegemee Mungu wako. Watu wengi sana hapa wamemtia moyo Wema Sepetu jamani, huku wengine wakisema ameandika kwa uchungu sana sana, bora hata wamwache kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mpaji, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anatoa haya yote jamani. Kuna watu wanajikuta hivyo wanajua, lakini end of the day unakuwa unamuumiza mtu. Na swala la Wema Sepetu hakuna mtu ambaye alijui, si leo wala jana. Wema Sepetu anahangaikia hilo jambo, na sio kwamba hataki, sema tu ndo vile kama hapo anavyokuambia kwamba unadhani sitaki. Bana, Wema Sepetu anakuambia kwani unadhani mimi sitaki? Au wewe ndiye unayebariki watu wapate watoto? Sipendi, sipendi. Mpaka muda mwingine dada wa watu anakuambia anaogopa kuposti hata picha za watoto wengine kwa sababu anaogopa tu watu watamwacha. Sasa kwa nini mtu aishi maisha ambayo hayana uhuru? Jamani, sometimes binadamu tupunguzege mambo, japokuwa ni mastaa wale wanaongelewa sana na kuna watu wengine huwa wana comment, lakini hebu jaribu kuvaa kiatu cha mwenzio. Kama wewe pia ulishawahi kupita katika hali hiyo, hapo unaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumza, afu leo hii uje umwambie mwenzako hivyo, na unafahamu kabisa kwamba mtoto sio kwamba anaokotwa ama sio kwamba ananunuliwa, it's a process na ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye ni mpaji. Anyway, drop comment yako hapo kwa Wema Sepetu, hili jambo nawe limekugusa kwa kiasi gani? Lakini kwa habari nyingine zaidi, endelea kubaki nasi, endelea kutufuatilia, lakini zaidi usisahau kusubscribe na kubonyeza ama kuturn on hiyo notification bell. Mary Joseph.